Leo tumetembea na Engineer Kathos. Engineer Kathos. Kwa hivyo mimi wacha niseme nikitoka Mombasa, huyu ndio amenishika mkono huku Kitengela akanionyesha kila kitu na amenisupport mimi mahali nimefika. Huyu engineer ndio ameniinua. Na leo tumeamua nimetembea huku anionyeshe mambo. By the way, huyu nimefuata nyayo zake. Yaani mimi side yangu ya kule Isenya niko na kuku, lakini leo mimi hata sijui niwaambiaje. Ile kuku ako nayo hapa, wacha waelezee kila kitu.
Karibu karibu Prezo. Uone vile tunafanya fanya mambo hapa.
Yeah.
Wakati hatuko kwa construction, sasa kuna mambo ingine iko hapa.
Na hii zinaona tukikanyanga maji, maji ni ya nini?
Hii maji ni disinfectant.
Okay.
Unajua vile tumekuja hivi unaweza kuwa na bacteria umebeba na miguu.
Yeah.
So vile umekanyaga hapa hivi sasa unakuwa hakuna bacteria umeleta.
Na nimefuata nyayo zako.
Unaona chakula ya kuku iko hapa.
Oh,
Hii ni ofisi na place ya madawa.
Oh, hebu kuja nione hii ofisi. Hata mimi nataka kuchukua hii idea.
Sasa hapa sasa hizi ni dawa hizi. Hizi ni dawa za kuku. Hii nayo ni chakula.
Oh, chakula ya kuku.
Hiyo ni chakula ya kuku sasa.
Okay.
Kwa siku moja wale kuku wako hapa wanakula 13 bags.
13 bags.
13 bags, 17 kgs each. Hiyo ni isolation chamber.
Na hii speaker ni ya nini?
Hii speaker ni ya muziki.
Oh, ni ya muziki.
Ni ya muziki. Kuku unajua saa zingine inaweza patwa na stress. Kama kuna mshtuko inapatwa na stress.
Oh.
Lakini sasa hii muziki wakati ina run, unajua hii huwa ina run throughout the day.
Yeah.
Ndio kuku ikuwe busy.
Ni ukweli.
Hata makelele ikifanyika huko haiwezi concentrate na makelele. Juu imeshazoea hiyo makelele ya muziki.
Wow, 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 congratulations.
Now, hiyo kama mbeo za kuku hizo sio ndio. Sasa Bezo. Karibu bwana. Hebu nikuagishie stima hapa.
Wakisha stima.
Kuna stima? Oh.
Oh, stima ni ile kule.
Acha nikuagishie stima.
Hebu nini, hebu tuwakishie, wacha nifunge hapa. Sasa mwenye unachukua kamera nataka sasa. Nawaambia sasa sisi mafundi tumejipanga. Unajua watu wanasemanga mafundi hawana mali. Nataka muangalie huyo ni Engineer Kathos. Zile kuku ako nazo.
Sasa hapa kwa hii farm, hii iko na 10,000.
Iko na 10,000.
Hii iko na 10,000. Na hao kuku walikuja around 10th of January this year.
Okay.
So in the next like 2 weeks wataanza kutaga.
Wow. So kumaanisha pale wote ama nini tuseme kama Machakos itabidi kwanza uingie kuanza kutusupply nini mambo ya mayai.
Already niko na distribution shop. Na zile kuku already zinataga.
Oh.
Kuna distribution shop Makueni huko, Kitengela. Pia kuna wale watu wanachukulia kwa farm huko Kitengela.
Okay.
Sasa hizi already nimeestablish market yake. Tena market ya mayai ni kubwa sana. Hii ni kubwa sana hata huwezi nini.
Watu mnaona hizo kuku hata hizi hauwezi. Hii hata ni kuingia tu hapa ukilala.
Kiwa kamera wala no kuku.
Hapa ukilala tu. Yaani tuseme ni blanketi tu unajifunika. Hii.
Yeah?
Unaona hizo kuku?
Ya karibu. Karibu bana.
Unaona kuku watu wangu? Hizo ni kuku. Si ndege, ni kuku.
Unaonaje?
Wow.
Sasa hapa kuna 10,000. So you can imagine production ile itakuwa hapa kila siku. Nenda kwa nini kama acha nikushikie mmoja kwanza.
Watu wangu mnaona kuku, sisi mafundi, yani leo niko na Engineer Kathos, tumetembea na yeye huku. Watu wengi mnasema ati ukiona tumejenga Runda Ukambani.
Unaona sasa? Sasa hii wako karibu kutaga.
Huyu ako karibu kutaga.
Hawa in the next 2-3 weeks watakuwa nini? Na sijui kama wamerealize. Hawa si kama wale wako huko. Hawa hatujaweka kwa cage.
Okay.
Kwa sababu tunataka kucompare. Tuone wale wako kwa cages na wale wako free range like this, their performance.
Yeah. Yeah. Hizo kuku hapa congratulations.
Sasa hii ni my side hustle nyingine. Sasa hii nimeanza hii farm nimeanza this year.
Oh, this year.
Ile huko nimeanza 2022.
Kwa hivyo watu mnaona kuku. Hizi ni kuku na bado hazijaanza kutaga. Bado hazijaanza kutaga. Pesa lazima tutafute. Ati mnasemanga ni mjengo. Leo nimetembea na Engineer Kathos. Ndio hata at least hata mimi nichukue ideas cause niko na kuku lakini zangu ni kidogo. Na sijai kanyanga huku kwa Engineer Kathos.
Lakini leo nimetembea, by the way, hata ile kitu ya kwanza nimepata ako na ile speaker pale ya mziki. Cause unasikia zangu hata saa hii kuna nini? Saa hii za kunanyesha na yeye ameweka ile speaker. Kwa hivyo hata saa hii usiku ananiambia hata atawawekea ngoma, eh? Ataweka ngoma pale hata kuku anasikiza tu mziki. Kwa hivyo hata kukiwa na thunderstorm, kuku hakuna sehemu itakuja ati ishtuke zianze kukufa. Ukiangalia hizi zote ni kuku. Hizi zote ni kuku na huu jamaa engineer Kathos ndio amenileta Kitengela. Mi sehemu ile nilifika Kitengela ndio amenifunza mambo mingi, na kitu ya kwanza hata amenifunza kukuwa na heshima hata kazini. Saa ile tunafanya kazi tunakuwa na heshima, ndio unaonanga mi napenda sana kunyenyekea. Cause hata huyu jamaa wale watu wamefanyia kazi hata venye amenini heshima, na anapendanga mtu akiwa amejipanga. Si siku zote ati prezo nitakuwa juu, kesho nitakuwa chini, lakini ukifanya mambo kama hii, hata mimi nikiachana mambo ya mjengo, unapata bado watoto wanasoma. Hizo kuku ni mingi bwana.
Na umeona na leo hao kuku mbona wametulia sana?
Hmm?
Hawatoi ile nini? Ama ni baridi?
Si kuko cool.
Kuko cool sana. Leo wametulia na wamekaa wame spread eh?
Hizo kuku ni mingi bwana.
Hii ni mingi sana.
Eh?
Ah, hii lakini naye kuku unaona from day one mpaka ifike ianze kutaga lazima uwe umejipanga.
Eh. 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 Ukiwa umejipanga.
Unajua hii siku kama mtoto ati utamwambia utakula jioni. Hawa kuku usipopatia chakula asubuhi na mchana, jioni wataanza tu.
Eh. Eh. Mm.
Si kama kuku wa kienyeji.
Eh. Ah, kuku wako sawa.
Pure. Unaona kuku wako wengi eh?
Ah, kuku wako wengi. Kuku wako wengi huku.
Watu tutembea kitu hivi.
Nini iko sawa? Hebu nione. Eh, iko sawa. Iko sawa. Hao ni kuku, tuko hapa kwa engineer Kathos. Unaona hao kuku venye wengi? Eh? Huku ni kwa engineer Kathos. Naona kuku hapa amesema ni 10,000. Ha? Amesema na sio hao. Mimi wale wangu niliwaonyesha ni kidogo sana. Wangu ni kidogo sana, huyu jamaa hata sijui. Mi wangu akifika hapa sijui nitaacha molding, nikuje nianze sasa nianze kuja huku nianze kumold kuku ama, eh? Kwa hivyo tuko hapa na engineer Kathos. Naona mambo iko sawa. Tuendelee na kusubscribe my channel pale YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings pale mnifollow, Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings mnifollow. Pia pale Instagram ni Prezzo Logistic Mouldings. Ofisi yangu iko pale Utawala. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele.